Mheshimiwa wanahabari, tumewaita hapa tena leo kuweza kuwatangazia awamu ya pili ya majimbo ambayo tumekwisha teua wagombea wa ubunge katika majimbo hayo kama ambavyo tuliyatangazia kwenye awamu ya kwanza. Awamu hii ya pili inahusisha majimbo yafuatayo. Jimbo la kwanza ni Singida Mashariki ambako mgombea ni Noel Hema aliyeteuliwa. Singida Kaskazini ni Lazaro Samuel Nyalandu. Tabora Kaskazini ni Martini Daniel Musa. Arumeru Magharibi ni Gibson Blasius Olemesieki. Kinondoni ni Suzani Hansel Mlimo. Mbagala ni Hadija Saidi Mwago. Kigamboni ni Lucy Simon Magereli, samani Lucy Simon Magereli. Ngorongoro Jacqueline Aisa Swai. Mbulu Mjini Gervas Sule. Bumbuli Abubakari Mashambo. Handeni Vijijini Nobert Marandu. Peramiho Nicholas S. Mapunda. Kwimba Hadija Omari Madwanga. Geita Vijijini Neema Steven Chozaile. Bukombe Lenatus Pesa Nzemo. Mbogwe Godi Bagamba Bagamba. Karagwe Adolfu Mkono. Shinyanga Mjini Salome Makamba. Kahama Tadei Joakim, Ushetu Emmanuel Mgogoro Magema. Kishapu Idi Salmu Amri. Msalala Jadidia David Kitundu. Lupembe Edison Ezekieli Zombi. Mafinga Mjini Fredi Kihwelo. Dodoma Mjini Aisha Salehe Madoga. Butiama Marato Johannes Marwa. Ulyankulu Lazaro Stefano Maige. Urambo Philbert Simoni Macheyeki. Buhigwe Liberatus Pastori Lukulazo. Mpanda Vijijini Emmanuel Sisto Lusambo. Ludewa James Haule Lambireki. Mvomero Peter Peter Mdidi. Mvumi Hadija Maula. Newala Mjini Isa Juma Chilindima. Tunduru Kusini Alfat Kadewere. Tunduru Kaskazini Nyenje Abbas Undi na Monduli ni Cecilia Ndosi. Hayo ni majimbo, ni jumla ya majimbo 37 ya awamu ya pili pamoja na awamu ya kwanza yanafanya majimbo 200. Sasa awamu ya tatu itahusisha majimbo 14 yaliyobaki. Awamu ya tatu itahusisha majimbo 14 yaliyobaki, na majimbo hayo yafuatayo yanatakiwa kurudia kura za maoni. Mengine yaliyobaki tunasubiri kuyatangaza, Lakini yafuatayo yatakuwa kurudia kura za maoni. Jimbo la Chalinze mkoa wa Pwani linatakiwa lirudie kura za maoni, na tumesema kura za maoni zirudiwe ndani ya wiki moja. Jimbo la Temeke litarudia kura za maoni. Jimbo la Ilala litarudia kura za maoni. Jimbo la Kilombero litarudia kura za maoni. Jimbo la Lindi mjini litarudia kura za maoni. Jimbo la Hanang litarudia kura za maoni, na jimbo la Igunga litarudia kura za maoni. Hayo majimbo yatatakiwa kurudia kura za maoni, na kura hizo zirudiwe. Naomba viongozi wa kanda waelewe, viongozi wa majimbo na viongozi wa mikoa, ili kuhakikisha majimbo hayo yanarudia kura za maoni. Na kwa majimbo kama ya Kilombero, watakayerudia kura ya maoni ni mgombea aliyekuwa amepata ushindi wa kwanza kwenye raundi iliyopita na aliyepata ushindi wa raundi ya pili kwenye kipindi kilichopita. Maana yake watarudia watu wawili, aliyekuwa wa kwanza na aliyekuwa wa pili. Hiyo jimbo la Kilombero. Lakini majimbo mengine hayo na Chalinze watarudia aliyekuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lakini majimbo mengine haya yanaweza kurudiwa kura za maoni kwa kadiri wagombea watakavyokuwa na kwa kadiri majimbo husika yatakavyoona inafaa. Kwa hiyo baada ya wakisharudia hawa, tutatoa orodha ya raundi ya pili ya uteuzi, ya tatu ya uteuzi ambayo itahusisha hayo majimbo 14 yanayerudia na mengine ambayo tumeyabakiza. Kwa hiyo tutakuwa na raundi ya tatu ambayo itakuwa na majimbo 14. Tumefanya raundi hii ya pili na majimbo 37 pamoja na majimbo 163 tuliyotoa mara ya kwanza. Tunafanya majimbo yanakuwa majimbo 200. Tumebakiza majimbo 14 ambayo bado. Katika 14 majimbo 7 yanarudia kura za maoni na majimbo 7 yanasubiri hayo 14 ili tuweze kuyatangaza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kusikiliza. Ngorongoro, Jacqueline Aisa Swai. Mbulu mjini, Gervas Sule. Bumbuli, Abubakari Mashambo. Handeni vijijini, Nobert Marandu. Peramiho, Nicholas S. Mapunda. Kwimba, Hadija Omari Madwanga. Geita vijijini, Neema Steven Chozaile. Bukombe, Lenatus Pesa Nzemo. Mbogwe, Godi Bagamba Bagamba. Karagwe, Adolfu Mkono. Shinyanga mjini, Salome Makamba. Kahama, Tadei Joakim. Ushetu, Emmanuel Mgogoro Magema. Kishapu, Idi Salmu Amri. Msalala, Jadidia David Kitundu. Lupembe, Edison Ezekieli Zombi. Mafinga mjini, Fredi Kihwelo. Dodoma mjini, Aisha Salehe Madoga. Butiama, Marato Johannes Marwa. Ulyankulu, Lazaro Stefano Maige. Urambo, Philbert Simoni Macheyeki. Buhigwe, Liberatus Pastori Lukulazo. Mpanda vijijini, Emmanuel Sisto Lusambo. Ludewa, James Haule Lambireki. Mvomero, Peter Peter Mdidi. Mvumi, Hadija Maula. Newala mjini Isa Juma Chilindima. Tunduru Kusini Alfat Kadewere. Tunduru Kaskazini Nyenje Abbas Undi na Monduli ni Cecilia Ndosi. Hayo ni majimbo, ni jumla ya majimbo 37 ya awamu ya pili pamoja na awamu ya kwanza yanafanya majimbo 200. Sasa awamu ya tatu itahusisha majimbo 14 yaliyobaki. Awamu ya tatu itahusisha majimbo 14 yaliyobaki, na majimbo hayo yafuatayo yanatakiwa kurudia kura za maoni. Mengine yaliyobaki tunasubiri kuyatangaza, lakini yafuatayo yatakuwa kurudia kura za maoni. Jimbo la Chalinze mkoa wa Pwani linatakiwa lirudie kura za maoni, na tumesema kura za maoni zirudiwe ndani ya wiki moja. Jimbo la Temeke litarudia kura za maoni. Jimbo la Ilala litarudia kura za maoni. Jimbo la Kilombero litarudia kura za maoni. Jimbo la Lindi mjini litarudia kura za maoni. Jimbo la Hanang litarudia kura za maoni, na jimbo la Igunga litarudia kura za maoni. Hayo majimbo yatatakiwa kurudia kura za maoni.